Inasomwa ile title na inasemekana hii katiba ama hii bill inahusiana na nini. Sasa ndio ije kwa bunge tena, kuna siku 21 kutoka kwa first reading mpaka second reading. Hii siku 21 ni nini? Kabla haijaletwa kwa bunge, kuna siku 7 inaitwa ya publication. Siku 7 ya bill kuwa published. Ikishakuwa published na siku 21 ndio ije ile kitu inaitwa nini? Second reading. Na before ije second reading, lazima ije na report. Ije na report, waheshimiwa wanasema nini? Ije na report, wananchi wanasema nini? Sasa between first reading na second reading ndio kuna hiyo public participation, ndio ile tuko hapa sasa. Na si hapa peke yake inafanyika, tunafanya Nairobi mzima kwa kila sub county, inafanyika leo na kesho. Ndio ikija kwa bunge sasa kuna nini? Maoni ya raia. Unaelewa? Sasa hii mambo ya unauthorized building, kuna nyumba mingi sana zimetengenezwa hii Nairobi bila approval. Ndio sasa tutazifanya nini? Na katika ile advertisement tulitoa kama assembly, tulisema hii bill unaweza ipata katika nini? Katika portal ya assembly ama katika portal ya executive iko. Ndio uisome, ndio ukikuja leo unajua tunazungumzia nini, rai yako ile unataka kutoa maoni yako unakuwa ushaisoma na unajua ni nini. Lakini kama hujaisoma pia tuna ofisa wetu hapa wa county, tuna ofisa wa executive, umesikia kuna planners, kuna nani, na kuna ofisa wetu wa assembly. Kwa sababu sasa iko kwa assembly, kuna ofisa wetu anaweza tu take through for about 10 minutes, 5 minutes, uelewe ni nini hiyo tunazungumzia. Ndio ukitoa maoni yako tuna capture kulingana na nini ile umesema. Na hasa wacha niwaambie, niwaulize swali moja tu. Nimeambiwa nifanye open remarks ya kwa welcome hapa, lakini before that, kwa nini nyumba zimetengenezwa bila approval? Kuna nyumba zile zimetengenezwa bila approval, zingine zimefika ghorofa ya 7, zingine ghorofa ya 8. Ni kwa nini? Kwa nini nyumba zimetengenezwa bila approval? Si tumekubaliana ziko, kuna zile nyumba zimetengenezwa. Ni kwa nini sana nyumba zimetengenezwa bila approval? One, Mr. Muturi, wewe ndio chairman wa California Estate. Kwa nini nyumba zimetengenezwa bila approval? Jukumu la kwanza ni kwamba nyumba zinatengenezwa bila approval, wengine hawana ownership document. Unaelewa? Una ownership document, pengine ni ile ya tunaziita aje zile za kupeana certificate.
Allotment.
Eh?
Allotment.
Si allotment letter. Unajua kuna zile nyumba za miradi. Share certificate. Wewe uko na share certificate.
Certificate.
Na share certificate huwezi attach na building plans atupatiwe approval. Haiwezi. Either uwe na title deed ama uwe na letter of allotment na uko na beacon certificate. Those documents zinatosha wewe submit building plans zako upatiwe approval na county. Sasa mtu anafanya nini? Anajitengenezea hivyo na mambo mengi. Masuala mengine ya hiyo bill, hizi zinaweza peana approval aje? Unaelewa? Hizi nyumba tunaweza peana aje approval sasa? Kwa sababu zingine hazina ventilation, zingine zimeenda above zile requirement floors zinahitajika. Ndio maana tunataka kutengeneza hizi sheria tuone kama zinafaa. Kama zinafaa kupeana approval, tusipeane approval. Zile hazifai, kwa sababu sheria sasa inasema nyumba yote umetengeneza bila approval lazima iende chini. Hiyo ndio sheria ya sasa hivi. Lakini sasa mtu ashatengeneza amefika ghorofa 3 na pengine amefuata mikakati yote, anaweza saidika aje? Ndio madhumuni tuko wapi? Tuko hapa. Kwa hivyo kwa ufupi tu atatutake through, kwa sababu yeye ndio mjuzi na ana knowledge ya hiyo sheria ambayo tunataka kupitisha kama Nairobi. So maoni yetu, maoni yako, maoni yangu itakuwaje? Kwa hivyo karibuni, huku ni Kamukunji, tuko na ma MCAs watano, mheshimiwa wetu ni Yusuf Hassan kama MP, lakini MCAs tuko nao watano na tumejidivide katika hizi 17 sub county, hata wale wengine watatu wako hapa kwa constituencies zingine, unaelewa? Kwa sababu tunafanya public participation kwa kila sub county, ndio tumejidivide sote. Wengine wako on the way wanakuja, lakini ule tuko na wao hapa ni wawili kutoka Embakasi, sababu kila sub county tumepatia MCAs watatu watatu. Mimi ni member wa hiyo committee ya planning. Sasa hiyo bill ilipokuwa tabled kwa assembly, the first reading, speaker wanafanya nini? Anaicommit kwa committee fulani. Sasa alicommit kwa committee ya planning kama member of hiyo committee ya planning, ndio tuko hapa kusikiza rai zenyu na maoni. Otherwise, bwana sub county, sijui nimkaribishe
Uko sawa, karibisha.
ama ni jukumu lako. Wacha nimkaribishe ofisa wetu wa assembly. Anaitwa Alphonse, tuko na yeye, ana ujuzi kidogo Hata swali unaweza uliza, lakini mzuri tutoe rai. Wewe unaonaje? Hii kipengee itolewe, hii watu wasipatiwage approval kwa sababu ya kadhaa na kadhaa, ama tunaweza peana approval kulingana na hiyo sheria imeandikwa, tunaweza peana kivipi? Ndio pia siku ile inapeana useme tumepeana kwako kwa dirisha ama kwa wapi. Karibu Bwana Alphonse. Tupigeni makofi. Otherwise tumefungua mkutano written na karibuni Kamukunji. Asante.
The meeting tutakuwa na both written and also ile ambayo tutasikia. So from the executive, will you have any additional information? Karibu sana. Then we shall get the questions together. Sawa sawa.
Okay, asante sana. So ningetaka kusalimia habari zenyu. Mimi naitwa Michael Munyi from Planning Department. Now, ningetaka kuongezea kitu kwamba regularization is not only about buildings. Sijui kama tuongee lugha gani tuelewane haraka? Kiswahili.
Sauti, wanasema sauti.
Sauti. Tuongee lugha gani tuelewane haraka? Kiswahili. Ama any?
Nasema sauti.
Any, eh? My name is Michael Munyi. Munyi. Now, this bill is giving us an opportunity also to make good other things that we've not done orderly. Hamsikii bado?
Nasikia, endelea.
Now, for example, unaweza kuwa umefanya subdivision shamba, shamba yako ilikuwa kubwa, umekata katikati, ukakuwa na two pieces na hukufanya kulingana na sheria. This is an opportunity for you to put that in order. You regularize that subdivision. Unaweza kuwa
Part number 19, the same provisions. Every unauthorized, that's number page 8, every unauthorized development which is not regularized under this act after the expiry of 3 years from the date of the publication of this act shall be liable for an enforcement action. Kindly specify which enforcement action shall be undertaken, because it's not specified on this act, or a reference to that enforcement action that shall be undertaken. We go to part 3, that's page 9, part 3, the Regularization Advisory Committee composition. Now, when it comes to the built environment sector, you have said it's a registered planner, surveyor shall be nominated, but when it comes to the county, the chief officer for the time being responsible for matters. We want to understand, what do you mean by for the time being? We want to understand who is this person who shall be in this advisory committee as a chief officer for the time being. And it has been repeated on part C, part D, on the composition. The I, J, K, and L. We want to know who these officers are. Let it be specific. Okay, thank you so much. Those were the only concerns that I have with me. Asanteni sana.
All right, just give the mic.
Habari zenu wananchi, kwa jina naitwa Daniel Antes, nikiwa hapa nawakilisha kituo cha sheria Kamukunji Justice Center, kuna ofisi hapa chini. Mimi langu si kusoma hii pepa, langu ni kusema hivi, hii mkutano ni very sensitive. Kwanza mambo ya land ni very sensitive, ambapo hii mkutano sioni kama imeitwa wakati mzuri ya sisi kuweza kutoa maoni, sababu kwanza hawa watu ni wachache sana katika public participation. Ya pili, mimi Kutokana na hii bili, mimi naipinga. Mimi kama Oranges naipinga sababu tumeletewa wakati mbaya na hii bili. Kama tungetakiwa tujue hii mambo iko hapa ndani, tungefahamishwa mapema, tuletewe hizi makaratasi, tukuje tukae chini hapa tustudy, sababu leo ati tunakuja kupitisha bili hatujui, na ni makosa kabisa. Hiyo ni haki yetu kama sisi wananchi. Kwa hivyo mimi hii kitu imeandikwa hapa hivyo recognized, hii kitu ni hatari kutoka kwetu wananchi. Ni mimi nasema hivyo sababu kuna mambo zingine sisi hatujui, na kutokana na mambo ya land. Na sisi kama sisi wanasheria, yaani mimi si mwanasheria lakini nimesoma sheria, tuko na ofisi yetu pale, naelewa. Kwa hivyo upande yangu sioni ni mzuri kupitisha hii kitu wakati kivyangu, wakati huu sahihi, sababu kuna hatari na ni mambo ya land. Hata leo ndio najua kuna huyu fulani naweza taka kujua ofisi yake tuwe, kwa sababu tuna shida, si ati Pumwani peke yake, kamukunji mzima. Kwa hivyo mimi upande yangu hii bili, mimi kwa upande yangu sioni inafaa kutokana na upande yangu. Asanteni.
Haya, asante sana. Kuna mtu ambaye pia angependa kuchangia ama kutoa maoni yake as the rest goes through? Maybe you can respond to these few questions zenye zimetolewa na Bwana Muturi na Orantes.
Wacha nianze na thank you, thank you. Wacha nianze na my senior there. Ameuliza swali nzuri. Let me begin with your last question, that this chief officer for the time being, the word time being, so that I clarify. Najua hii serikali is not static. Tulikuwa na Kidero, is he still the governor? Tukawa na Sonko, is he still the governor? During their time, si tumekuwa na mawaziri wakati wao. As we speak, the ones that were in Sonko's government, are they still out there? Right now tuko na serikali ya Governor Sakaja. We don't know what 2027 has, sivyo? So the term for the time being inamaanisha at any time there will be chief officer responsible for planning. Lakini hatuwezi chukua yule alikuwa wakati wa Sonko, I'm sorry, wakati wa Kidero in 2013 ati mlikuwa chief officers for planning. So mwenye ofisi, just like serikali kuu, the minister, for example, the minister for trade now is the one that occupies the office as the time we speak. So that
Sisi na sisi phase 2 tulikuwa allocated 206 207, alafu ilikuwa phase 3 ijengwe. Concern yangu ilikuwa ile public land iko hapo iko idle, tuna wasiwasi manake hii phase 2 ilibaki idle, tukaja tukasikia imeuziwa watu private, na watu private ilikuwa imeuziwa na the former alikuwa anaitwa town clerk, I think Mrs. Wandera, kitu kama hiyo, na ilifanya tukafanya tukaingia ofisi mingi sana mpaka huyo madam alisimamishwa kazi juu ya mambo hiyo hiyo. So wasiwasi wetu ulikuwa hii phase 3 pa hiyo land iko idle over 20 years saa hizi tunaweza kuja kushtuka imepeanwa kwa private developers ambao wacheni tu niwaambie tu ukweli, watu kama sisi tumezaliwa pale Majengo, ile ndio ushago yetu. Mkisema mtapeana hiyo land yetu, tutakuwa mmetangaza jihad, na sisi si threaten mtu, nasema tu ile ukweli, sababu hiyo ndio ushago yetu, tumezaliwa hata mweshi wetu amezaliwa Pumwani, hatunaga ushago ingine, tumezaliwa hapo na kuzikwa ni Lang'ata na Kariokor. So mimi wasiwasi wangu ni hiyo clause umeweka pale ya public land kwa developed. Okay, kuna program ya project imekuja kwa mtaa kuanzia last year. Hata mimi niko kwa hiyo committee na umeletwa na KSIP. KSIP I think ni World Bank na Nairobi County if I'm not wrong. Si ndio? KSIP si ni yenu? Sasa tulikuwa tumewapa maoni hiyo wanatengeza mitaro na barabara kama pia wale, manake National Housing Corporation walituambia hawatatujengea nyumba tena. Phase 2 ndio mwisho. Reason.
So mimi nilikuwa naomba kama Nairobi County ndio nataka hiyo clause nyingine muweke, na si Majengo peke, kuna idle land yenu. Idle land zenu ni mingi sana katika Nairobi ambazo ni land za Nairobi County, na hizo ndo zinakaa, baada ya muda kidogo unakuta ghorofa zimejengwa overnight, unasikia ilipeanwa, hujui vile ilipeanwa, inaleta vita kwa watu. So hizi public land zenyu mnafaa mtuambie, zinafaa kubenefit wale wanaishi pale, si kwa kuna public land ya Nairobi County na watu wako pale na watu wamezaana, wameongezeka kwa ile estate, mnakuja mnapatia private developers. Sasa si tunabaki wahamiaji, tunahama pale, maana zile wakija kujenga pale hatuwezi afford hizo nyumba. So mimi kwa roho nyenyekevu nawaomba, unaona kuna planners hapa wadogo wadogo, tafadhalini hii public land yenyu, county land yenyu iko hapa Majengo, kindly kama mtashirikiana na World Bank ama na UN Habitat, maana hao ndio mnaweza afford nyumba zao, lakini mkiletea private developers ghorofa hatuwezi afford. Ni kutufukuza, mnatufukuza kwetu. So kindly kama mnaweza ongeza kwa hiyo clause, public land zenu zote tukisema Majengo na zingine kule ziko Nairobi, mjue vile mta utilize benefit watu wale wanaishi hapo. Hata afadhali ijengwe soko, ijengwe shule, ijengwe anything, basi mtulete public developers pale. Sasa mimi nishawaambia tu kabisa, Mweshi Hashim, cheza kama wewe, huko ni home. The ball is in our court. Tunataka tuone county wameshikana na World Bank ama hatutaki affordable housing, tunataka World Bank ama Habitat. Hizo nyumba tuta afford kama zile za Bukuru. Hata mjenge ghorofa 50, bora kuna lift, lakini bora watu wale walibakia, cause kuna watu wako waiting list wanafaa kuingia phase 3, na kuna zile nyumba ziko shanti hapo zinaitwa bash, zinafaa pia kubomolewa. Hiyo land yote ni ya Nairobi County na iko idle. Sasa hizi watu wanaanza kujenga jenga tu shanti. Hiyo kiwanja after next 3 years zile nyumba zilivunjwa 47 za matope zitakuwa zimerudi zote hapo. So mimi kila naomba tu ni katika hiyo nani umeweka, muongeze hiyo public land zenu zibenefit watu wale wanaishi kwa hiyo area, tafadhalini. That's all.
China.
Kwa majina naitwa Mohamed Ismail, mimi ndo organizing secretary wa organizing secretary wa Property Developers Association ya Nairobi. Nimechelewa kidogo, samahani. Tulikuwa na Eastleigh Business Community kwa security meeting ambaye issue hapa Eastleigh Business Community. Sikusoma zote, lakini on behalf of our chairman ameniambia nichukue hizi document to consult our experts, but before the end of tomorrow we will just give our memorandum, inshallah. So as Property Developers Society of Nairobi, we will just give our memorandum tomorrow, inshallah. Kwa hayo machache.
Wacha we'll do a request tuone kama pia tunaweza waita you present direct to the committee katika sitting yao moja, tutapeleka hiyo mambo tuone vile itakuwa. Pili, Madam Saumu, tumesikia hiyo na tutatake hiyo matter, lakini kwa saizi ile bill iko hapa ni hiyo ya regularization ya manyumba, zile nyumba ambazo zilitengenezwa bila approval, ama kuna subdivision unataka ama ulifanya bila approval, ama change of user, ama pengine uli amalgamation unataka kuziunganisha, ama uliunganisha bila kisheria. Ndio wakati sasa, ndio hii sheria tunatengeneza, na ni sheria ya miaka 3, na vile Muturi alisema, unajua ilikuwa imeandikwa Mei, ni mzuri sasa iwe amended, iwe shall, ni lazima baada ya sheria imepitishwa wewe uapply. Usilitengeneza hii nyumba bila sheria, naomba approval sasa ije ikaguliwe. Ndio maana tuko hapa kwa sababu ya hiyo, lakini maneno yako ni mazuri sana. Hiyo ya public utilities na hizo vitu lazima tuzingatie kama community. Mambo mengine, unajua katika ile notice ilitolewa, mkutano ilisema tutaanza saa 3 na tutamaliza saa 7. Ukianza mkutano saa 2 ya asubuhi na ulisema unaanza saa 3, ndio maana public participation zinatupwaga nje. Kwa nini ulianza saa 2? Na ukipitisha pia saa 7 na kwa notice uliandika inaisha saa 7, itakuwa ulikuwa unafanya mkutano yako ya kisiri ama uliita watu saa zile wakati ya mkutano ilikuwa imeisha. Tuendelee, bado we still have time mpaka saa 7. Ni kuhusu hiyo bill. Bill unaweza ipata kwa portal yetu kama huna, na una time mpaka kesho. Na specifically ukitaka tukuite kwa assembly kama Hii ya kina China tunaweza waita tuwasikize pia nyinyi direct kama hiyo committee. We can do that request. Sasa nani mwingine ana rai kuhusu hii bill, kuhusu
Good morning. I wish to thank the county government for involving us in decision making, which is a right for every of us to participate. So we say thank you very much for the administrator plus your team for allowing Kenyans to at least know and make their decision also on what matters and what affects them. As per this bill, I would say it's not a new bill. It has been there. It's only there's one which is little there, isn't it? So you are repealing the one which was there in 20. Yeah? Ilikufia katikati. Ah, okay. So you are trying to re-energize so that at least now it can work. So thank you. I feel this is a good initiative. The responsibility of the government was to involve us. Many of us have attended it. And as Eastleigh Business District Association, I had no time. I been in another meeting. We never had enough time to study the document. We go through it, and then definitely we have telephones and communication. We can be able to communicate with you people so that at least we give our views in depth after decision making. Thank you.